Kila mtu anaweza kumsikia Mungu kupitia ndoto. Kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili unakuwa umelala, kwa hiyo mzani wote yaani nafsi inakuwa ipo sikio lake lote kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Futa hapa sasa nikufundishe nafsi. Nikufundishe sehemu moja ya nafsi inaitwa ufahamu. Naomba ukae tumalizie. Leo ni mwanzo, kwa hiyo ni utangulizi na kufundisha mambo mengine kidogo, asigusigusi ndoto, lakini ni msingi wa masomo yajayo. Ukielewa vizuri hapa kwenye masomo yajayo utafahamu vizuri. Unaposema ufahamu, ufahamu au kwa lugha nyingine ndo mind, si ndio? Hii ndio center ya mambo yote. Kama kwenye kompyuta tunasema CPU, Central Processing Unit. Maana yake ndio sehemu ambapo mambo yote yanachakatwa. Mambo ya mwili yanachakatwa kwenye ufahamu na mambo ya roho yanachakatwa kwenye na ufahamu ndio unatoa ruhusa sasa. Bana, nenda kanisani, nenda klabu, fanya hivi, fanya hivi. Mambo yote yanaunganishwa kwenye ufahamu. Ndio maana chizi huwa shetani anataka kukuharibu wewe, ana destroy ufahamu wako. Shetani mwenyewe anatumia ufahamu wako. Akishaharibu ufahamu wako, tayari unajikuta unaanza kufanya vitu ambavyo huvipendi kuvifanya. Lakini unajikuta unafanya. Kwa sababu gani? Ameharibu ufahamu. Kwa sababu hiyo ndio center. Si ndio? Akishachafua pale center, mawazo yako yatakuwa mabaya tu, maamuzi yako yatakuwa ni mabaya, hisia zako zitakuwa mbaya, utashangaa unatukana watu, unachukia kirahisi. Ufahamu umetikiswa kidogo. Shake before use. Bwana Yesu asifiwe. Umetikiswa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitikiswa obvious unajikuta mambo yako, mawazo yako na kila kitu inakuwa ni kibaya. Sasa nakufundisha ufahamu. Ufahamu una vitu unafanya kazi kwa namna kuu tatu. Ufahamu. Sasa hapa ni huu ni mwili, sawa? Unaweza usinielewe lakini hivyo hivyo tu. Sasa huu ndio ufahamu. Yaani hii ndio nafsi, si ndio? Alafu huku ni roho. Hii ni roho, sawa? Hii ni ufahamu, nakufundisha ufahamu jinsi gani unavyofanya kazi. Ufahamu unafanya kazi aina hizi tatu. Nilikwambia ukiwa umelala kuna nusu au kuna sehemu ya ufahamu au kuna sehemu ya nafsi inakuwa yenyewe imelala kidogo, si ndio? Alafu na nusu inakuwa ya, kwa lugha nyingine ufahamu na sehemu kuu tatu. Sawa? Sehemu ya kwanza ya ufahamu inaitwa ni sehemu ya kumbukumbu za ufahamu. Sasa hii ni lugha ya Kigiriki. Lakini nasema ni sehemu ya kumbukumbu, sehemu ya kutafakari. Unajua ufahamu ndio maana unatafakari, huyu ni nani? Huyu ngoja nifanye hiki, ngoja nikasome. Ni sehemu ya tafakari. Andika tu sehemu ya tafakari. Kwa lugha ya Kisomi inaitwa dialogosmos, dialogosmos. Analytical part. Analytical. Hii ndio sehemu ambapo unatafakari kwa kawaida kabisa. Una analyze vitu. 1 kujumlisha 1 ni ngapi? 2. Maana sasa hii ndio sehemu ya ufahamu. Inafanya analysis, inafanya analytical, ni sehemu ya kutafakari, kufikiri. Sasa hii sehemu ndio inakuunganishaga wewe na nani? Na mwili. Ukilala na hii sehemu wewe umelala. Sehemu yako ya ufahamu inakuwa imelala yenyewe. Ndio maana kwenye ndoto unakuta hata utafakari. Sasa hii maana yake ubongo, sio unajua kazi ya ubongo, unafikiri, sio unatafakari, unatunza kumbukumbu. Sasa zile kwa ubongo unashirikianaga na hii sehemu ya ufahamu inaitwa sehemu ya kutafakari. Ndio mtu wa mambo ya kawaida, mtu wa kimwili ukimwambia mambo ya kiroho nimepata ufunuo kuhusu kitu fulani hakuelewi. Kwa sababu gani? Yeye anachowaza kila kitu akitafakari. Kwa nafsi yake hii sehemu ndio inayofanya kazi na inatafakari sana. Yesu anakuja, Yesu anakuja wapi? Yuko wapi? Mbona miaka yote tumemsikia anakuja, amefika wapi? Hapo unatumia tafakari za kawaida. Anakuja ametoka wapi? Hivi hizo mbingu ziko wapi? Huwa tunaambiwa ziko juu. Ziko. Hapo kwa kawaida ukitafakari unaweza ukaona kabisa au hizi ni stories za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatumia sehemu ya hii analytical part, sehemu ya kutafakari. Kuna sehemu inaitwa sehemu sasa ya kuimagine. Sasa kuimagine ni kusema sehemu ndio ile kumeditate. Okay? Yaani tafakari za kiroho. Yaani sasa hii ni tafakari za kimwili. Hii weke ni sehemu ya tafakari za kiroho. Kiswahili chetu hakina maneno mazuri. Kwa lugha ya Kiingereza inaita imaginative, imagination part. Ni sehemu ambapo una imagine. Hapa ndipo unatafakari mambo ya kiroho. Dianoia. Dianoia hii ndio imaginative part. Sasa hii dianoia ndio inapokeaga kutoka kwenye nini? Kwenye roho. Nimesema hii dialogosmos au sehemu ya analytical part ya ufahamu inapokea kutoka kwenye nini? Kwenye mwili. Hii inapokea kutoka kwenye nini? Kwenye roho. Ndio maana kwenye Mungu Roho Mtakatifu anakuambia kitu fulani, unakipokea kama image. Kwa sababu unaenda kwenye sehemu ya ile dianoia. Hii dianoia ndio sehemu ambapo imagination part ndio unapokea taarifa za kiroho.
Na unazipokea kama taswira taswira. Ndio Biblia inasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu, eyes of your imagination, macho ya mioyo. Haya macho hasa hapa huwa ni kama macho, pakiwa pana nuru hapa, unaweza kumulika kwenye roho. Sawa? Hapa pakiwa pana nuru, ndio unasikia watu wanasema ngine jicho la tatu. Ndio mtu unasikia mtu anaona katika ulimwengu wa roho. Maana yake ndio unaweza kumulika huku, unaona kitu gani kipo, Mungu amesema nini, kitu gani kipo katika ulimwengu wa roho, kuna malaika yupo karibu nako, sisi kuna kitu gani, unaona vyote kwa sababu gani? Lakini unaona kama kupitia kama image. Tunaelewa mpaka hapo? Kuna sehemu nyingine ya ufahamu inaitwa Noahs. Noahs. Noahs hii inaitwa subconscious. Subconscious. Sasa huu Noahs, hii ni sehemu hii inaitwa kumbukumbu ya muda. Kumbukumbu ya hii ni kumbukumbu ya muda, subconscious mind, kumbukumbu ya muda. Sasa nisikilize tena vizuri. Nimesema kwamba hii sehemu ya ufahamu hii inafanya kazi na nani? Na mwili. Kwa hiyo ukilala na yenyewe imelala. Ndio maana ukiwa umelala utaweza kutafakari. Hey, sikuelewa chochote, nilikuwa nimelala. Si ndivyo? Hii inakuwa imelala. Lakini hii imagination part inakuwa haijalala. Ndio maana unaweza kuona unaanza kujisikia vile vi image vinaanza kuzunguka. Hata ndio hizo zinatengeneza nyingine ndoto. Sawa? Kwa hiyo umelala unaanza vile image vinaanza kuzunguka, roho inaanza kukupa taarifa kama image. Sasa zinaanza kujizungusha tu, unaona kuna mtu amekuja, amekukalia, amekuchukua akakupeleka shambani, amekupa jembe unalima. Inakuwa kama ni image, kumbe ndio kweli unalima. Bwana Yesu asifiwe. Roho inapeleka kama nini? Taswira. Wenye changamoto labda una spiritual husband, ndio hapo unajisikia kama kuna jamaa amekuja, si ndivyo? Unaona kabisa kama kuna vitu vinafanyika, si ndivyo? Maana unakuwa unaona kama image, unakuwa kama unaota. Zile image zinatengeneza succession, zinatengeneza kama movie, clip. Ndio inaitwa ndoto sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikija tu kama image moja mbili bila ule mwendelezo tunasema ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maono, kuna maono ya kwenye ndoto na kuna ndoto. Nitawaambia tofauti yake. Sasa ukikomaa kiroho, hauhitaji kulala hii uone. Maana yake unakuwa mwili unakuwa una nguvu kwako. Kwa hata kama ukiwa unatembea kawaida hivi, unaweza kuona, unaweza kusikia katika ulimwengu wa roho kwa sababu roho yako ina nguvu. Lakini kwa hatua za mwanzo inatakiwa unamsikia Mungu ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kumsikia Mungu ukiwa hata kwenye ndoto, basi ujue una shida, unahitaji ufunguo, unahitaji ukombozi, deliverance. Na tumesema deliverance ya mwenye haki, mwenye haki anakombolewa kwa nini? Kwa maarifa. Kwa hiyo deliverance hapa tuenyewe na kudeliver ufahamu wako na kukomboa kiufahamu. Sio mpaka nikwambie kama out toka si fire. Wewe una Yesu, ukiwa na Yesu unakombolewa kwa nini?
Kwa mahali.
Au mapepo mengine tunadinao kwa kuomba sawa, lakini ufahamu ndo unakukomboa. Ukisikiza vizuri somo ukamaliza, utashangaa hata ndoto unaanza kuwa unazikumbuka, unaanza kuelewa ukiota, unaanza kumsikia Mungu kupitia ndoto. Na kuna vitu vingi unaona umeviruhusu, kuna mikataba umeingia katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, umesaini cheti cha ndoa kupitia ndoto. Sasa hivi unaona uolewi. Kumbe ushasaini cheti kule. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa ndoto ni wa muhimu sana kujua na kucontrol. Nafika point unaweza kaamua leo niote kitu gani. Jamaa, unajua Pastor Chris anakuambia yeye huwa akienda kulala sio kama analala. Yaani wanaingia katika ulimwengu mwingine. Unajua ukikomaa kiroho unakuwa ukienda kulala sio kama unalala. Unaingia katika ulimwengu mwingine. Yaani kwamba unapumzisha mwili, unaingia katika ulimwengu wa kwa wengine hawalali. Yaani unakuta akienda kulala yani ndio muda wa kuona maono, anaona mavitu mbalimbali, So unaona mtu kwenye ibada anaanza jana usiku niliona hiki na hiki na hiki na hiki. Maana akiwa amelala yule ndoto ya kulala masaa 5 si 4, yeye hapa anaona mavitu ya kutosha. Maana yake yuko active. Unakuwa umeulaza mwili, una shift, unaingia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio lengo la Mungu kwamba lengo la Mungu la ndoto ni kwamba Adamu alipewa usingizi mzito, alafu alipokuwa anatolewa ubavu, yeye alikuwa anaota. Ndio maana alipoamka akasema huyu ni mifupa katika mifupa. Maana yake lengo la Mungu ni kwamba kupitia ndoto usipitwe na yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Shetani amekuja kukutembelea, basi unaota ndoto. Kuna mchawi amekuja kwako, wewe unaota ndoto. Na humo kwenye ndoto unamkemea, anakufa. Hamna mtu ambaye mwenye kupigana na mtu kwenye ndoto na unaamka kitu kimetokea. Maana yake kwenye ndoto unapo unakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho, unaota ndoto. Roho inakwambia kuna kitu kinaendelea. Humo humo unaomba. Mimi kwenye ndoto mara nyingi nikiota ndoto kama ni kuna shida, labda kuna ulimwengu wa giza umenitembelea, humo humo naanza kupigana, piga maombi. Sasa kwenye ndoto ubongo unakuwa haufanyi kazi. Sasa ndio maana hapa ndio maana ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mpaka kuomba kwako mpaka useme Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako, ninaomba unisikie. Sasa hapo umelala, ubongo haufanyi, roho inaombaje? Ndio hapo upo kwenye ndoto na unanena kwa lugha. Wangapi wananena kwa lugha kwenye ndoto? Upo kwenye ndoto unaanza kunena kwa lugha, laihide brakaduse belia solama hudebela, unashangaa nira zinakatika, kamba zinaachia.
Sasa ukisema paka uamke ndio useme baba katika jina ushachelewa. Ndio ushasaini ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa hii sehemu hii knows au subconscious, hii ndio ubongo wa muda. Kwa hiyo maana yake ukilala hapa panalala, hapa panakuwa pako macho, hapa nusu panalala, yaani hiki ndio kinabaki, hiki ndio kinabaki nusu. Okay, nimechora, nimekuchorea vibaya. Naomba nifutie nikuchorea tena vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio huu ubongo wa muda. Ndio maana unaweza kuota ndoto usiku ulikuwa unaikumbuka vizuri, ukiamka asubuhi umesahau. Kwa hiyo ukilala ile kumbukumbu ya kawaida inakuwa imelala. Sasa unatumia kumbukumbu ya muda mfupi. Wanaosoma kompyuta najua ni ile nani, ile kumbukumbu ya muda mfupi, kama kitu hujakisave vizuri, si ndivyo? Kwa hiyo hiki ndio sasa ndio maana kama hiki kumbukumbu ya muda mfupi ikiharibiwa, maana ndio maana unaamka asubuhi unasahau ndoto, kwa maana ile kumbukumbu storage yako ya muda ina uchafu, haina GB. Sawa, RAM yako ina GB ngapi? Ina KB 0. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiota tu hapo hapo unasahau. Lakini ukiona GB unaamka una yote unayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa memory yako ikoje? Hebu mwambie jirani yako una memory gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesema kwenye hii kwenye ufahamu, si ndivyo? Hii ni inaitwa ndo analytical part, si ndivyo? Analytical part ya ufahamu, si ndivyo? Hii hapa inaitwa knows, ndo kumbukumbu, ufahamu wa muda ni kumbukumbu ya muda mfupi ile. Temporary storage. Sawa, temporary au subconscious mind, kumbukumbu hifadhi ya muda mfupi tu hii. Yaani wanaocheza na kompyuta wanafahamu kwamba ukikaa muda mrefu kinapotea. Si ndivyo? Yaani ni kwa muda mfupi tu, muda ukiwa umelala mpaka unaamka. Ndio maana ukiamka natakiwa ukiamka tu usiamke unanyanyuka unaendelea na shughuli zako. Ukiamka kwanza kaa hata dakika hii. Anza kudownload mafaili kutoka kwenye kumbukumbu ya nini? Yaingize sasa kwenye kumbukumbu. Ah, hivi niliota nilikuwa wapi? Ah, nilikuwa kwenye maji. Nilikuwa na samaki fulani. Na samaki kama kuna dude nilikuwa na samaki afu kuna watu wamenizunguka wananishangilia nimevaa shela. Ah. Unaidownload unaitoa hapa, alafu unaileta hapa. Alafu unaanza kudina. Sasa ukiamka tu kasahau. Na mashetani anapofanyaga huwa inahakikisha kwamba inakusahau, inakuwa inateka hii sehemu ya kumbukumbu ya muda. Unaamka, kama nilikuwa kwenye maji hivi lakini sikumbuki. Ah, ni ndoto tu. Unaendelea tu. Siku nyingine unanyonyesha watoto huko. Unaamka, una watoto. Mbona sipati mtoto? Ukilala unanyonyesha watoto, kumbe una ufalme, una ukoo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hii sehemu haujui. Kuna watu wengine wamefungwa na vifungo afu hawajui. Shetani anataka kukufunga hivi vizuri, anahakikisha hapa, anakuteka hapa. Kwa sababu ndoto inaweza kukusaidia kujua kama kumbe kuna watu mmoja wako kunichezea, si ndivyo? Kumbe nimefungwa. Sasa ile eneo likitekwa, maana yake unakuwa unachezewa na unaamka hujui. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Alafu hii sehemu ya image, imagination. Sawa? Hii ndio inatuunganisha kwa nini? Imagination kwenye roho. Kwa hii inatuconnect na nini? Na roho, sawa? Hii analytical inatuconnect na nini? Na mwili, sawa? Sasa kwenye hii knows hapa katikati sasa. Knows yenyewe inakuwa na yenyewe kwa active. Kwa hiyo ukiota sasa hapa panakuwa pako active. Kwa hiyo taarifa zimetoka zimekuja hapa kwenye sehemu ya ufahamu wako. Sasa knows ikiwa iko wiki, ikiwa haina GB, ndio hapo unaamka asubuhi vitu vyote vinakuwa vimefutika. Lakini ikiwa iko nzuri hapa, maana yake ndio maana ukiamka unavihamisha, huwa unavihamishia hapa. Vikihama hapa vinaenda kwenye nini? Kwenye ubongo. Ndio nakumbuka mwaka jana niliota ndoto fulani. Ah, jana niliota ndoto hii, vimehama. Lakini kama hii knows haiko, haina, ina shida, maana yake ndio hiyo nasema ulimwengu wa roho wako umetekwa. Hapo unahitaji deliverance, ukombolewe. Hii knows iwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa ndoto inapotokea? Hapa nimekufundisha kwa kirefu zaidi ndoto inapotokea. Sasa ndoto ni nini? Ndoto ni mfululizo wa picha au matukio yanayotokea mtu akiwa amelala. Ndoto ni mfululizo wa picha au matukio yanayotengeneza kama movie yanatokea mtu akiwa amelala. Ndio maana ya ndoto. Kwa maana yake umelala, tumesema huku pamelala. Sawa? Kwa hiyo roho inatuma taarifa, roho inatuma taarifa. Zinakuja kama image, zinazunguka zunguka kwenye ufahamu wako. Vinatengeneza kama kimovie fulani. Kwa hiyo ukiwa ndio unaota wewe ndoto. Inatunzwa hapa kwenye nini? Kwenye knows, subconscious mind.
Ukiamka ndiko ukishift hapa. Ukiamka tu ikashangaa mtandao haupo, wa kushift kutoka hapa kuja hapa, ndio unakuta ndoto umesahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa inabidi Noahs na analytical part viwe na connection, yani uwe na Bluetooth, uwe na sender, uwe na Wi-Fi, kila kitu. Yaani ukiamka tu vinaweza kutransfer. Lakini ukiona mtandao ukigoma tu, kuna njia moja tu, labda ni unahitaji mtandao au Bluetooth tu peke yake. Sasa Bluetooth ikigoma kuconnect, unasahau kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameelewa mpaka hapo? Naomba nifikie, namalizia kwa dakika 10, 5 10 tumalize somo letu. Wangapi wamechoka? Wote tumechoka, si ndivyo? Lakini tunaogopa kunyosha mikono. Naomba Shemasi tuandalie soda hapo, tuje tupate soda kidogo. Tumalizie somo afu tupate soda tutawanyike kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili tunajifunza neno la Mungu. Tunafundishana jinsi ya kukua katika mambo ya Mungu. Umeshahubiriwa vya kutosha, si ndivyo? Upo kanisani, basi natakiwa ufundishwe. Nikikwambia tuacha dhambi, kwani unapenda wewe mwenyewe kufanya dhambi? Sasa unaachaje? Ndio inabidi ujue. Mshinde shetani, usimpe shetani nafasi. Nisimpeje nafasi? Kwa sababu najikuta tu ameshapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usimpeje nafasi, ndio unatakiwa ufundishwe jinsi ya kutokumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana tunafundishana. Wacha tumalizie. Biblia inasema katika Ayubu 33:14. Ayubu 33:14, si leo? Mpaka 15. Na kufundisha kitu kimoja. Tunamalizia kitu hiki kimoja cha mwisho.
Ayubu 33:14.
Ndio, mpaka 15. Naomba usome.
Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Yes. Mungu hunena mara moja
naam hata mara ya pili,
hata mara ya pili.
ajapokuwa mtu hajali.
Unaweza kustop kwanza. Japokuwa mtu hajali, kwa lugha nyingine, japokuwa mtu passive. Kwa Kiingereza amesema kwamba japokuwa mtu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Sio hajali,
Amen.
haelewi. Kwa Mungu anasemaga naye anaona basi yeye mwenyewe ashatuzoea kwamba anatuambiaga mara tatu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio hivyo anarudia kutuambia japokuwa mtu atusikie. Akasema kwa njia gani? Mstari unaofuata, hiyo kipengele kinachofuata.
Katika ndoto,
Katika ndoto.
katika maono ya usiku,
Sasa kuna maono ya usiku. Aha. Sasa endelea kusoma tena kidogo.
usingizi mzito uajiliapo watu,
Usingizi mzito. Usingizi mzito.
katika usingizi kitandani.
Katika usingizi, kwa lugha nyingine wanasema katika slumbering, slumbering. Slumbering. Yaani ule usingizi sio mzito, usingizi mwepesi. Sasa wengi wanachanganya. Hiki ninachokufundisha hapa leo na uhakika ni kidogo tu, lakini itakuwa kimekuvunja sehemu kubwa. Wengi wanachanganya wanaposema ndoto ndoto. Nimesema matukio ukiwa umelala, mambo yote yanayotokea katika ulimwengu wa kiroho ukiwa umelala unayapata kama taswira, kama maono au kama movie. Hasa kuna tofauti ya ndoto na maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya ndoto na unaposema ndoto ni nini na maono ya usiku ni nini?
Maono ya usiku.
Ndoto ni kwamba ukianza kuona vile vitu vikija vikatengeneza series zikawa kama movie sasa. Si ndivyo? Umeenda hivi, lakini ndoto inatokea mara nyingi ukiwa kwenye usingizi mzito. Na ndoto yoyote inahitaji kutafsiriwa, inahitaji fasiri, inahitaji interpretation. Interpretation. Kwa Mungu anasemaga na sisi kupitia nini? Ndoto. Na ndoto inahitaji interpretation. Ndoto, kwenye ndoto tunatumiaga symbols, alama zinakuwepo mbalimbali. Yaani ndoto wazi kwa wazi. Alama mbalimbali, symbols zinakuwepo. Yaani ndoto yote, tofauti ya ndoto na maono ya usiku ni kwamba ndoto inahitaji tafsiri. Na ndoto inakuwa ni series ya matukio ambapo inahusisha vitu vingi, alama mbalimbali, hali mbalimbali, ambapo sio tu kwamba inahitaji kutafsiriwa. Sawa? Biblia inasema, naomba urudi kwenye nani? Kwenye nani, Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6 tuelewe. Tofauti ya ndoto na maono ya usiku. Hii watu tuna maono ya usiku, ndoto tu, huwa tunasema tu hatujui. Lakini nakufundisha kuna wakati unakuta upo kwenye deep sleep, yani umesinzia kweli, fofofo. Hivyo unajua ukimkuta mtu anaota unaweza ukimwona mtu anaota unaweza kujua tu. Bwana chuo nyie mbebani, si chuo niko tuko tunabebana.
Kuna changamoto ya vitanda tunabebana. So unaweza kuwa umembeba mwenzako, unajua mnakuwa mzungu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anageukia huku, mwingine anageukia huku. So unajua Tanzania bado.